Mapema asubuhi ya leo Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 4 2019, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella anafanya ziara fupi kukagua shughuli za ujenzi wa kituo cha polisi pamoja na nyumba 12 za makazi kwa askari hao. Ni katika eneo la mtaa wa Ilamba A, kata ya Nyamhongolo, wilayani Ilemela mkoani Mwanza, mahala panaporipotiwa kuwa na matukio ya wizi wa kutisha yaliyopitiliza.
Kwa sababu kituo kama kituo cha polisi inakuwa na matumizi makubwa kama manne, kwa maana ya kategori ya matumizi. Moja la kwanza ndio hiyo ofisi, sehemu nyingine parking ya wateja ambao wanakuja kwenye parking ya mara ya pili inakuja ya magari ambayo yamekosa sheria yanayotumika barabarani ambayo hayatoki kila siku. Alafu kuna sehemu ya nyumba ya kuhifadhi watuhumiwa. Kwa hiyo sasa katika haya yote ndio tulikuwa tunaangalia ramani kwa ajili ya kupangilia hivyo.
Sasa wenyewe ndio hiyo sasa ndio iliyokosewa. Yaani kwa msingi huo huo ndio changamoto inakuja hapo sasa.
Alafu ni kuna umbali tumeacha wa kujenga nyumba kwa sababu ile si nyumba
Nafikiri tatizo nyinyi mlilokuwa nalo ni moja. Hakukuwa na mpango wa kujengwa nyumba huku.
Mimi nafikiri yes.
Ilikuwa ni kituo cha polisi tu. Kwa hiyo mkawa mmejitanua tu, yani hamkuwa mnafikiria mbali.
Tumetazama hivyo sasa. Tulikuwa na dhana hiyo.
Yani mlikuwa mnasema tukijenga kituo cha polisi basi maeneo yote yatakuwa ya kupaki magari yaliyokamatwa, sijui magari ya nini. Lakini ingekuwa mmefikiria kwamba hii ni rasilimali, hatujui kesho na kesho kutwa. Unajua hata kwenye nyumba zamani ujenzi wa mtu ukipata kiwanja unajenga nyumba katikati ya kiwanja. Ule ni ujenzi wa zamani sana.
Ndio.
Siku hizi mtu akipata kiwanja unamkuta kasogeza nyumba huku. Huwezi kujua kesho
Kitatokea nini?
utatakiwa labda kuweka kitu kingine hapa, kuweka kingine hapa, kuweka nini. Sasa zamani ilikuwa mtu akipata kiwanja hivi unamkuta nyumba kaweka katikati. Yaani kama vile ndio mwisho wa dunia, yaani yeye hata husika na kingine chochote. Sasa siku hizi sio hivyo. Siku hizi ukiona nyumba zote huwezi fuatilia kwenye viwanja. Unaiona? Unamwona yule? Kiwanja chake si unakiona mbele?
Sawa.
Lakini angalia alikopeleka nyumba. Yaani kaenda kuiweka huku mbele, anaweza kuja hata kuweka frame za maduka, akaweka nini,
mwisho kule.
Ka garden kidogo pale.
garden, si nini. Kwa mimi nasema sio shida, lakini nafikiri tufanyeje hivi mainjinia?
Mimi nifikiri hapa tungetengeneza kwanza master plan ya eneo, kujua kwamba nini itakaa wapi, kitu gani kitakaa wapi na nini. Yeah, kwa hiyo kutoka kwenye ile master plan then tuanze kudevelop.
Sasa tutachukua muda sasa. Ndio tatizo. Na kazi inatakiwa ianze mara moja. Lazima tuamue.
Mimi nadhani tatizo kubwa mkuu hapa ni consultation. Tungekuwa tumewasiliana na wenzetu wa polisi, wangetusaidia kujua zaidi layout ya kituo inatakiwa iweje.
Hawana.
Kwa sababu sasa hivi tunatizama hapa, nilikuwa naongea na wenzangu hapa, itakuja kuwa kama stakishari. Mji wa Nyamhongolo utakuja kuwa mkubwa huko, kitakuwa kuwa ni kituo kikubwa na mahitaji yakawa makubwa.
Na ndio hivyo sasa. Wale wana ramani za majengo tu. Hawana layout ya eneo.
Hiyo kutengeneza mkuu hawezi kuchukua wiki.
Unajua tatizo la mwanzo kabisa tulivyo plan, unaona tulikuwa tunaweka material pale, tuliplani kituo cha polisi kiwe pale. Hapo ndio ramani ya mwanzo kabisa kituo cha polisi kilikuwa tukiweke. Lakini baada sasa ya kushirikisha polisi na watu wengine wa halmashauri, ndio wakawa wameelekeza kwamba kituo kiwe huku.
Tuamue, kwa sababu tusipoamua hata hapa imeshatuchukua wiki mbili sasa.
Ndio.
Unajua? Na hawa sasa tatizo tunaoliona wanaendelea kuingiza hela hapa. Kwa hiyo tusipoamua tutafika mahali hatujafanya uamuzi, hasara itaongezeka. Nyie kubalini mimi niamue tu ili tusonge mbele.
Mimi
Kwa sababu huko tunakokwenda yani hatutakwenda, na hapa kuna mradi mkubwa sana.
ndio.
Kwa sababu hapa tunajenga nyumba za familia 12 za polisi. Sasa na sasa hivi tumeshamaliza mwezi, hatujaanza hiyo kazi. Hatuendelei tena, hatuwezi kuendelea tena kusubiri muda mwingine.
Hiki kituo kinajengwa kwa nguvu za wananchi. Wanachangia, wanaona tunafanya kazi. Kwa hiyo yakija maamuzi vinginevyo, inawezekana tukavunja nguvu wananchi wasichange na tukaonekana hatujafanya kazi kwa usahihi. Sasa wakati mnaamua, ni angalizo tu, wakati mnafanya maamuzi mnaweza mkazingatia na hilo, mkaona ni namna gani Tunaweza tukabakiza sasa, kwa sababu ni kwa 100% ni nguvu za watu. Na ukiona tumevunja tumesogeza kule, ni ngumu kuonyesha kwamba kulikuwa na kosa liko upande gani. Kwanza inaweza kuwa liko kwenye kamati lawama na kukata tamaa kwa watu.
Kwa hiyo wewe unaogopa lawama.
Sana sana ni zile
Ukishavuka miaka 18 huwezi kuwa mtu wa kuogopa lawama. Kuna siku utalaza watoto na njaa, kuna siku huwezi kukimbia nyumbani kwako. Utarudi tu, utawaambia watoto, jamani, mimi ndio baba yenu, hakuna mwingine.
gharama zilizotumika sasa.
Sisi tutawasaidia, msingi utarudi.
Hapo sawa.
Huyo tutafanya,
Hapo sawa sawa.
Okay, kama hivyo
tutawasaidia. Kwa sababu hatuwezi, nikwambie, hatuwezi tukasema mkuu wa mkoa alikuwa hapa, sijui diwani alikuwa hapa, mainjinia walikuwa hapa, lakini tulifanya alafu wakashindwa, ikabidi tuendelee tu.
kuamua.
Sasa haiwezekani na mkuu wa mkoa ashiriki kwenye jambo ambalo halina maamuzi. Unaelewa?
Nafikiri hayo ni mawazo
Lazima tufike kwenye maamuzi. Maamuzi yana gharama zake.
ya
Sasa tusiogope. Tuamue tu ili tusonge mbele. Kwani barabara ya kutoka Buswelu kwenda Nyakato, si tumebomoa nyumba za watu?
nimebomolewa
Wanaostahili kulipwa wamelipwa, wasiostahili hawajalipwa. Lakini tunajenga barabara kwa ajili ya nani?
ya wananchi wenyewe
Sasa pale wanapita watu maelfu kwa maelfu. Afadhali tumekosea mwanzo kuliko tungekosea katikati.
kuliko kuwa tuna
Sasa afadhali tuepuke gharama kubwa kwa kuingia hii gharama ndogo. Mimi nafikiri, na kwa sababu hapa ni msingi wa mawe, mawe yetu haya uzuri wake ni mmoja. Yaani haya tukiweka vibarua yatatoka hivi hivi.
ya
Tulichopoteza hapa ni simenti.
Jambo samahani mkuu, nimechelewa kidogo.
Jambo jambo. Hamna tatizo. Unasikia? Kwa hiyo hapa kilichopotea ni simenti tu. Kwa hapa wekeni vijana wafumue hapa.
Ndio.
Mheshimiwa Diwani, wekeni vijana wafumue. Alafu tu sasa wewe utusaidie, twende pale tukaelekezane sasa. Mwanzo kupima msingi leo. Sasa leo utizingatie na pale. Unaelewa?
Ndio.
Kwa manake kama huo ndio utaratibu engineer, manake sasa mtusaidie.
Naam.
Kwa sababu sasa layout ya kiwanja manake include na ile eneo lote lile.
Ndio.
Kwa hata nyumba zile tulizokuwa nasema zitapimiwa kule juu.
Ndio. Sawa. Ndio.
Sawa, sio huku tena. Sisi kama tumeelewana. Engineer, si umeelewa?
Tumeelewa.
Zitapimiwa kule juu kule. Alafu ndio zije huku. Ili nako huku baadaye ikitokea tumepata bajeti, nyumba zimeongezeka, tunakuwa na eneo.
Ile full detail michoro wakati tunaendelea ipatikane. Kwa maana kwamba hiyo layout kama unaweza kuitengeneza mpaka Jumatano, wadau wakaiona kwamba ilivyokuwa imekaa hivi ni sawa sawa. Vinginevyo tunaweza kuwa na mawazo yetu mazuri, lakini tusiyadumbukize kwenye mchoro na tukashindwa kupata kitu ambacho ni sahihi. Na la pili, katika kutekeleza hii jambo, kwa jinsi ambavyo mheshimiwa, mimi naona mawazo yako yalivyo, ile end product unayoitaka inatakiwa iwe ya quality ya hali ya juu sana. Sasa tunaweza kuwa pamoja tunashirikishana na wananchi na nini, observe ile quality inayotakiwa ni jambo la msingi. Kama hawa hawana mchoro wowote, kwa kawaida ilikuwa tukitembea hapa kwenye site kama hii mkuu,
Layout hawana, mchoro wa nyumba zile wanao.
ona
Ambao ulikuwepo ule wa polisi, lakini si tumeuboresha. Tumeona ule mchoro kidogo kama umepitwa na wakati. Yaani familia ya vyumba viwili, alafu vyumba vya mita 3 kwa 3 inakuwa kama selo sasa.
ni ndogo,
Yaani sasa kwa familia za sasa
ya
haiwezekani.
afadhali kuwa na vyumba vitatu, baba na mama huku, wasichana, wavulana, angalau kuna kuwa na privacy
Lakini nafasi ya kutosha
ya.
na kanafasi. Yaani tumesema sisi ramani ile imekuja, lakini tumesema hebu tuadapti kitu ambacho kinaleta star kwa familia.
ni sawa.
Kwa sababu tunatengeneza zikae familia, sio bachelor's quarter. Serikali yoyote, jukumu kubwa la kwanza ni kuhakikisha raia, wananchi na wote walioko ndani ya nchi wanaishi salama na wanakuwa salama wao wenyewe na mali zao. Kwa ndio maana kuna vitu vinaitwa vyombo vya ulinzi na usalama, na wanafanya kazi kubwa sana. Na nyinyi mnajua nchi yetu jinsi ambavyo imekuwa salama Na mpaka kufikia kuitwa kisiwa cha amani, kwamba vyombo vinafanya kazi, na uzuri wa vyombo vyetu ni vyombo vyetu wenyewe wananchi. Yaani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havijajitenga na jamii na wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama mtakumbuka, mwaka jana akifungua nyumba za polisi kule Arusha ambazo serikali na wadau walishirikiana kuzijenga, alitoa takriban bilioni 10 ili nyumba za askari polisi zijengwe maeneo mbalimbali Tanzania. Sisi mkoa wa Mwanza tumepata milioni 150 na tumeweka nguvu za pamoja, zimeletwa kwa RPC, lakini tuliamua kwamba kamati ya usalama tushirikiane wote ili kufanya mradi huu uwe wa mfano. Kwa hiyo tunajenga uniti 12 za kuweka familia 12 hapa. Na bahati nzuri tunawashukuru sana viongozi na wananchi wa kata hii ya Nyamhongolo kwa sababu eneo zuri linalofaa tumekuta kwamba ni hili la kata ya Nyamhongolo. Katika mipango miji, wananchi wenyewe kwanza kabla hata mipango miji walishapanga maeneo ya huduma za jamii, vituo vya polisi, mahakama, shule, hospitali, vituo vya afya. Kwa hiyo wamekuja wenyewe na unaona wenye viti wa mitaa, diwani, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wako hapa, wenyewe ndio wanatuelekeza. Sasa nafikiri hili ni fundisho kubwa. Lakini kubwa ni kwamba Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, ametoa fedha kwa ajili ya kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na haswa kwa mantiki hii ni kwamba jeshi la polisi. Na sisi tunaahidi kwa pamoja. Ndio maana unaona mainjinia wa TANROADS, TARURA, mainjinia wa halmashauri zetu wote kwa pamoja tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi inafanyika na inakuwa ya mfano kama Mheshimiwa Rais alivyolenga.
Mradi unategemea kumalizika lini?
Tunategemea ndani ya miezi miwili tuwe tumekamilisha mradi huu. Itatengenezwa kidogo kwa spidi ya kijeshi. Hizi ni nyumba za askari jeshi, kwa hatuwezi kujenga kilaini laini kiraia raia. Tutapeleka kwa spidi inayofaa, lakini tutahakikisha ubora ni ule unaotakiwa.
Sababu kubwa ya kutaka kujenga kituo cha polisi ilikuwa ni mwendelezo wa uhalifu kwenye maeneo haya, kwa sababu watu wameshajenga nyumba ni nyingi, lakini pia ni kwa sababu watu wanadhani kwamba walionoka huku watu wa Nyamhongolo na uchumi mzuri. Kwa hiyo kila siku wizi huu, udokozi wa kila kitu, wanavunja nani fratiba na nini wanaiba. Kwa hiyo tukaona wananchi ni vizuri tukajiorganize kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi, kuimarisha ulinzi na usalama kwenye eneo letu la Nyamhongolo. Kwa hiyo ndio ilikuwa source zaidi ya kuanzisha huu mradi, ingawa eneo lilikuwepo.
Kama wananchi mmechanga kiasi gani ili kujenga hichi kituo?
Kama wananchi, michango ilikuwa ya aina mbili. Kuna mchango wa 5,000 kwa kila familia kwa kata nzima, lakini tena kuna michango ya wadau wa kawaida wengine. Mwingine anatoa labda, kuna wanaomiliki viwanda, kuna wafanyabiashara, kuna wakazi ambao wanajitolea na wiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo michango ni aina mbili.
Labda mheshimiwa utueleze, tumeona hii ni mojawapo ya juhudi za serikali ya awamu ya tano hasa katika kutokomeza changamoto kubwa za makazi ya polisi.
Naam.
Pengine hatua hii kama mkazi unaitazamaje?
Sisi tunasema kwanza tunashukuru serikali kwa msingi kwa sababu wamefanya kazi kubwa. Na wananchi wamehamasika, wanachangia, kwa sababu uwepo wa jeshi wa wananchi hapa, uwepo wa polisi hapa kama makazi unaweza kuleta ustawi wa watu, kwa maana ya kuwaona kitendo cha kumuona polisi yupo maeneo fulani, hata kama yuko kazini, inaweza kaimarisha ulinzi kwa kiwango fulani. Kwa hiyo sisi tunashukuru tu kwamba serikali wametuona, nafikiri ndio ilikuwa kilio chetu cha muda mrefu.
Hali iliyokuwepo ilikuwa ni ya wasiwasi wananchi wengi kwa maeneo kama haya. Kwanza tushukuru kupata huu mradi zaidi ya milioni. Hili eneo ni eneo ambalo lilikuwa la mradi, miaka ya nyuma lilipima mradi. Watu wengi walikuwa wameshindwa kukaa na kujenga, lakini kwa hali hii ya kupata mradi sasa hivi watu wameanza kujenga, wenye biashara wameanza kuwa karibu na sisi. Kwa hiyo tumeshukuru kwanza kwa kupata huu mradi kutoka kwa mkoa. Lakini kila kaya tumepanga kila kaya ni 5,000 5,000 pamoja na wadau ambao wanaweza kutusaidia.
Hapa panahitaji mheshimiwa.
Hapa panaitwa Ilamba A Nyamhongolo, kata ya Nyamhongolo.